Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi Mei mwaka 2024, siku ya fainali ya kwanza barani Ulaya, fainali ya ligi ya Europa kati ya Atalanta kutoka Italia na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani Bayer Leverkusen, mechi ambayo itagaragazwa saa 4 usiku saa za Afrika ya Mashariki katika uwanja wa Aviva jijini Dublin, Jamhuri ya Ireland. Tuanze na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari katika ulimwengu wa soka. Jana usiku, Mauricio Pochettino ilithibitishwa kwamba anaondoka Chelsea baada ya kuiongoza timu hiyo kwa msimu mmoja pekee. Inasemekana kulingana na taarifa ambayo ilitolewa na klabu ya Chelsea kwamba ilikuwa ni mutual consent, inamaanisha kwamba pande zote mbili zilikaa chini na kuafikiana kwamba ndiyo uamuzi bora kwa klabu hiyo kusonga mbele. Ni hatua ambayo imewashangaza wengi, wakiwemo mashabiki wa klabu ya Chelsea, baadhi yao wakionyesha kughadhabishwa na hatua hii kutoka kwa uongozi wa klabu hiyo. Ingawa Pochettino hakuanza vizuri kuiongoza Chelsea mwaka 2024, Chelsea imefanikiwa kuzoa alama 41 katika ligi kuu ya soka nchini England na kumaliza kwenye nafasi ya sita ndani ya mabano ya kushiriki ligi ya Europa msimu ujao iwapo Manchester United itashindwa kunyakua ubingwa wa kombe la FA. The Blues walishinda mechi tano za mwisho mfululizo na walikuwa wanacheza mpira mzuri kuonesha kwamba wachezaji walikuwa wameingiliana na mfumo wa Pochettino. Lakini kufuatia hatua hiyo, kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza hapa. Kwanza, huenda ikawa klabu hiyo imeamua kumpiga kalamu Pochettino, lakini wanatumia matamshi ya mutual consent ili kutoleta mgawanyiko baina ya kikosi na wachezaji wa Chelsea. Pili, huenda ikawa pande hizo mbili zilikaa chini, lakini wakakosa kukubaliana kuhusiana na masuala kadhaa. Inaaminika kwamba Mauricio Pochettino alitaka kupewa idhini ya kufanya maamuzi makubwa katika kikosi cha Chelsea. Vilevile alikuwa anaona ni afadhali kusajili wachezaji wazoefu kinyume na mipango ya uongozi wa timu hiyo ambao wanataka kusajili wachezaji chipukizi kuunda timu ambayo itashamiri katika miaka ijayo. Isitoshe, kuna baadhi ya viongozi ambao hawakuridhishwa na matokeo ya Chelsea, kwani baada ya hela zote ambazo walitumia walikuwa na imani kwamba kikosi hicho kingekuwa na uwezo wa kufuzu angalau kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Kulikuwa na mgawanyiko kati ya wamiliki wa Chelsea, Todd Boehly akisema kwamba Pochettino apewe ruhusa kuiongoza Chelsea msimu ujao kutokana na matokeo mazuri mwisho wa msimu, huku Behdad Eghbali akitaka Pochettino apigwe kalamu na badala yake aletwe kocha mwingine aliye na umri mdogo ambaye ataisaidia timu kushamiri msimu ujao. Baadhi ya wachezaji pia wameshtushwa na hatua hiyo, huku baadhi yao wakiingia kwenye mitandao ya kijamii kueleza hisia zao, akiwemo kiungo wa Uingereza mchezaji bora chipukizi Cole Palmer ambaye amemshukuru sana Pochettino kwa kumpatia nafasi kwenye kikosi cha kwanza, vilevile Mykhailo Mudryk pamoja na mshambuliaji wa Senegal Nicolas Jackson. Tayari hivi sasa mchakato wa kuziba pengo la Mauricio Pochettino umeng'oa nanga, huku ikisemekana kwamba kuna baadhi ya makocha ambao wameorodheshwa. Wa kwanza ni Thomas Tuchel, kocha wa zamani wa The Blues ambaye alipigwa kalamu mwaka 2022, anatarajiwa kuondoka Bayern Munich mwisho wa msimu huu. Wa pili ni Roberto De Zerbi, kocha aliye na asili ya Kitaliano ambaye ameondoka klabu ya Brighton mwisho wa msimu uliopita. Yupo pia Sebastian Hoeneß ambaye ni kocha wa klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani, lakini kulingana na matakwa ya Chelsea inaaminika kwamba wanataka kocha aliye na umri mdogo ambaye ataleta mchezo wa kupendeza ugani Stamford Bridge na vilevile atakuwa na uwezo wa kudhibiti mashambulizi katika safu ya ulinzi. Wapo makocha wawili ambao wanapigia upato. Wa kwanza ni Kieran McKenna ambaye ni kocha aliyeisaidia Ipswich kupandishwa daraja kushiriki EPL msimu ujao, na wa pili ni kocha wa Ureno Ruben Amorim ambaye aliisaidia Sporting Lisbon kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ureno. Kwa upande wake Mauricio Pochettino, baada ya kuondoka darajani, inaaminika kwamba anawindwa na timu mbili hivi sasa. Ya kwanza ni vigogo wa Ujerumani Bayern Munich ili kuziba pengo la Thomas Tuchel msimu ujao, na timu ya pili ni Manchester United endapo wataamua kumpiga kalamu Erik ten Hag mwisho wa msimu huu. Tuingie Old Trafford ambapo inasemekana sheria za kudhibiti matumizi ya hela zinairuhusu Manchester United kufanya usajili wa wachezaji kadhaa ili kuboresha kikosi na matokeo msimu ujao.
Wa kwanza ambaye huenda akasajiliwa ni mlinzi wa Crystal Palace na timu ya taifa ya England Marc Guehi aliye na umri wa miaka 23. Inaaminika kwamba Red Devils wameghadhabishwa na klabu ya Everton iliyosema kwamba inataka takriban pauni milioni 80 ili kumwachilia Jarrad Branthwaite. Kwa upande wao Palace, endapo atamwachilia Marc Guehi kuondoka ugani Selhurst Park msimu huu, basi inaaminika kwamba wanapanga kumsajili mlinzi wa timu ya taifa Morocco anayefahamika kama Chadi Riad na umri wa miaka 20 anayechezea klabu ya Real Betis nchini Uhispania. Manchester United, Arsenal pamoja na Liverpool wanamng'ang'ania mlinzi wa Ureno anayechezea klabu ya Benfica anayefahamika kama Antonio Silva aliye na umri wa miaka 20. Red Devils pamoja na Arsenal aidha wanamng'ang'ania kinda wa Uholanzi ambaye ni fullbeki wa klabu ya Ajax nchini Uholanzi, Jorrel Hato aliye na umri wa miaka 18. Ni mchezaji ambaye wanabunduki wamekuwa wakimwinda kwa muda mrefu hivi sasa. Tottenham Hotspur inapanga kumsajili mshambuliaji wa England Dominic Solanke, umri wa miaka 26, kutoka klabu ya Bournemouth. Amekuwa nguzo muhimu kwa timu hiyo msimu huu akicheka na wavu mara 19 katika ligi kuu ya soka nchini England. Spurs vilevile wanapanga kumsajili mlinzi wa Uingereza Trevor Chalobah kutoka klabu ya Chelsea na umri wa miaka 24, na hawajavunjika moyo katika lengo lao la kumsajili kiungo wa England umri wa miaka 24 vilevile Conor Gallagher kutoka Chelsea. Tottenham pamoja na Aston Villa wanamng'ang'ania kiungo wa Italia Andrea Cambiaso aliye na miaka 24 kutoka klabu ya Juventus ambayo watalazimika kulipa takriban pauni milioni 34 ili kumsajili. Kocha mpya wa klabu ya Liverpool Arne Slot anapanga kumsajili kiungo wa Uturuki anayechezea klabu ya Benfica nchini Ureno Orkun Kökçü aliye na umri wa miaka 23. Ni mchezaji ambaye alikuwa nahodha chini ya Arne Slot katika klabu ya Feyenoord kabla ya kuondoka kujiunga na Benfica kwa pauni milioni 21, lakini kulingana na mkataba wake hivi sasa The Reds watalazimika kulipa takriban pauni milioni 120 ili kumsajili. Ni mchezaji ambaye amekuwa nguzo muhimu kwa klabu ya Benfica akicheka na wavu mara 9 na kutoa asi 7 msimu huu. Wananyundo West Ham United wako mbioni wakiwa wanapanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea Serhou Guirassy aliye na umri wa miaka 28. Ameandikisha historia katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani msimu huu kwa kucheka na wavu mara 28 kuichezea klabu ya Stuttgart. Aston Villa wametuma ombi la pauni milioni 12.8 kwa Sevilla nchini Hispania wakiwa na nia ya kumsajili fulbeki wa Argentina Marcos Acuna aliye na umri wa miaka 32. Klabu ya Wolverhampton Wanderers inapanga kuwazuia wachezaji wawili kusalia ugani Molineux msimu ujao. Wa kwanza ni kiungo wa Brazil Joao Gomes umri wa miaka 23 na wa pili ni fulbeki wa timu ya taifa ya Algeria Rayan Ait-Nouri umri wa miaka 22, lakini wako tayari kumwachilia winga wa Ureno Pedro Neto kuondoka timu hiyo. Ni mchezaji ambaye anawindwa na timu mbalimbali wakiwa mabingwa wa EPL Manchester City, klabu ya Newcastle pamoja na Tottenham Hotspur. Wolves wanataka takriban pauni milioni 60 ili kumwachilia Pedro Neto. Nao mabingwa wa EPL Manchester City wako tayari kumwachilia kipa wa Brazil Ederson Moraes ambaye anawindwa na timu mbalimbali katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Na hatimaye kiungo wa Ujerumani Toni Kroos hiyo jana alitangaza rasmi kwamba atastaafu kucheza soka mwisho wa msimu huu. Mechi yake ya mwisho kwa Real Madrid itakuwa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya tarehe 1 mwezi Juni. Alijiunga na Los Blancos mnamo mwaka 2014 kutoka Bayern Munich nchini Ujerumani na kufikia sasa ameshinda mataji kadhaa ikiwemo La Liga mara 4 na pia klabu bingwa barani Ulaya mara 4. Vilevile aliisaidia timu ya taifa ya Ujerumani kunyakua kombe la dunia mwaka 2014 nchini Brazil. Michuano ya Euro nyumbani kwao Ujerumani ndio itakuwa mara ya mwisho kuiwakilisha timu yake ya taifa. Mwisho wa makala leo.